Leta tunajua munashinda mu mapori, muko na pambana, munashinda mu mawazo yenye haina mafai mudunia, muko natafuta nini? Amani. Na hamu ya jua amani inaletwa na mutu wa mawazo. Gisi kila kitu kinatengenezwa na mawazo, na njo vile mutu wa mawazo anaweza ondoa vita, shida yote ko ndani ya dunia. Kuondoa shida za dunia ni kujenga dunia upya. Hiyo upya ndio inaondoa shida. Leta banaume bapata vile banashinda mu mapori, bako na pambana, shinda mu mapori, muko na pambana. Munaona solution itapatikana kule, munaona solution itapatikana nchi na nchi zikipambana, njo kwenye solution itapatikana. Nataka sie wote tusogelee another world. Sisi wote tulio ndani ya dunia sogelee another world, njo kwenye kuko solution ya dunia nzima. Niko na waunganisha ili muungane, mutoe shida zilizo ndani ya dunia. Ukisikia gisi nimewaunganisha, mukivifanya vikikala mu mawazo yenu, shida haziko. Leta mulio ndani ya dunia hii, population yote ni batoto yenu. Sasa nanye mone manyumba banalala ndani, mone maisha banayo, mone umanyumba kwa kusogeleana, umakartie kartie, siwe vitu gani na vitu gani huko wenye habakulake wengine wanabikala kwavyo. Mungu alishabapatia. Ile ni akili munazaliwana nayo, inayo ajikusanyako vitu. Msituambie kama ni Mungu, juu Mungu hawezi pea mumoya ache mwingine. Sasa nyinyi leta mukiachilia makuta, mukiachilia uongozi, hii niko nawapatia ni uwezo ya kuikala ndani ili muweze tafanunua vyenye viliwahi washinda. Kutia nyumba za mzuri tu ndani ya hii dunia ni mzero sekunde. Ba engineer wenye bako mu dunia njo bakujenga, kuna bakujenga na wenye habayue kujenga. Bali ba engineer mkiwatia mwinchi yao wataweza kutia manyumba za mzuri ndani ya dunia. Sie population, sie wote tutakuwa batumishi ya, tutatumika hizo manyumba juu zitalala kama watoto yetu na wenye wako na pita umewaingilia ko na batalala pale. Ili dunia muitie manyumba za mzuri ni kutoa pesa, ni kutoa kila kitu kutoka kwa uongozi. Vitu vyote munavitia chini, munavijenga upya moja kwa moja. Aba population tuko batoto yenu. Kuna gisi munaweza patia batu vya bure. Mutu anakula vya pata gani? Mutu anavala nguo ngapi par jour? Si ni moya. Me batu wanaweza tengeneza nguo za mingi sana. Hii peti hii dogo hii iko nazaliwa saa hii make ni butajiri yenu, muko naona iko naharibika, munaiacha. Aba batoto bangekuwa banayua makazi za mingi, hizo makazi watoto watatumika zisaidie watu wakubwa, wazee. Hawa wazee bako nafika mu miaka fulani, wale ni bazazi bangekuwa wanatumika juu watoto waliwahi sana njo wenyewe kunatumika hiyo kazi. Nyinyi mtanielewa. Sisi population tulikuwa tunapata hiyo chakula bure, ako kanguo kabure. Mutu atajenga nyumba bure. Mekukutananisha hivyo vitu kwa bure njo wenyewe waliwahi washinda. Munataka muite Mungu mumusumbue, anataka aone vizuri batoto balifanya juu awapatie vyenye habajue vya mzuri. Sasa kama unataka utongoze Mungu akupende, ifale unafanya vyenye anahitaji. Ukisha vifanya yeye atajua vya kufanya. Kisha jenga manyumba za mzuri tu ndani ya dunia na watu wako napata vitu vya bure.
Si dunia yote amani yote ile. Weye filosofu nayo nisikiliza, kama uyawaza kujenga dunia yenye mtu anakuwa na vyake, unakutananisha wale watu, Banaishi mudunia, kila mtu kuna kamata vya bure, Na utie serikali ya kuchunga wale watu, na ujue mwenye utabeba na mwenye utaacha. Maki kumubeba sio kwenda mufunga, ni kumwachisha ile kita litafanya. Maki licho kitakuwa tayari kujua mutu unatafanya makosa mu wengine, ukimubeba kitoka mule, wengine wote wataogopa na kujilinda kukosea wenzao. Hiyo njo dunia. Tukishayua kutofautisha mema na mabaya, tumejenga dunia mzuri. Kama dunia hatuyaweza tofautisha ile vitu vimbili, dunia amani haiko. Sisi tunawaletea ufahamu, na hiyo ufahamu itawaondoa mubi yenye muko ndani, habina mafaa, biko na balumiza akili, munafikiria sana, munapambana sana, munahangaika sana. Kitu simple kujenga dunia, mtu anakuwa akiana vyake. Si wote hii dunia kuijenga hezi tulomba miaka 10 mudunia yote muzima, maana kila quartier itajenga hiyo nyumba na hizo manyumba na vitu viko na kuya bure. Hivyo vya kujenga manyumba hivyo vyote vikwa bure, mujenge dunia, muache vya ugomvi, muko na malizana nyinyi kwa nyinyi. Nisikilize niweze kuwafundisha zaidi zaidi, ili muweze kubadilisha haka kadunia kakuwe mzuri kwa watu yote, kila mtu apite alale kwenye nafika, apite asikie iko wazi, iko libre mudunia, Njo atajua kuambia watu wengine vya mzuri sana. Merci, usikilivu mwema. Merci, merci.